Kama hujasubscribe account hii, naomba ufanye hivyo kwa sababu utapata vitu vingi. Wakati Zari ameendelea kutikisa mitandao na interview aliyoifanya na BBC, Hamisa Mobetto amepost kitu kwenye Instagram yake ambacho watu wengi wamedhani kwamba amemjibu Zari kwa sababu ameandika kwa Kiingereza kwamba maneno aliyoandika kwa Kiingereza akimaanisha kwamba yeye ni kama maji ambayo anaweza akampa mtu uhai, lakini pia yeye kama maji anaweza akatoa uhai huo ambao alimpa mtu. Na watu wakawa na tafsiri kwamba Hamisa ameandika vile kwamba akimdhihaki Zari kwamba anaweza akamtoa kwenye nafasi ambayo yupo kwa Diamond kama alivyofanya, na anaweza akakaa kimya kama kipindi ambacho alikuwa amekaa kimya kati anatoka na Diamond na Diamond akiwa na Zari, alikuwa amekaa kimya akimaanisha alimpa maisha, lakini baadaye akaamua kuyatoa maisha hayo baada ya kufanya vitu viwe vigumu kwa Zari na kuwa vyepesi kwake kutokana na Diamond kuonyesha kupokea hali ya halisi kwamba Hamisa anatakiwa awe karibu na Diamond. Hata hivyo, Zari ameendelea kutrend kwenye mitandao kutokana na interview hiyo ambayo alisema kwamba yeye ndiye aliyemwacha Diamond, lakini pia Diamond hajamtafuta mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu wameendelea kupata mchanganyiko kwamba inawezekana Diamond kwamba hajamwomba msamaha kwa sababu yuko sababu ameamua kuwa na Hamisa, ameamua kumpokea Hamisa. Na ukizingatia kwamba wiki chache zilizopita mtoto wa Hamisa alianza kupostiwa na familia ya Diamond rasmi tangu wazaliwe, alikuwa hajawahi kupostiwa. Kwa hiyo alianza kupostiwa kwa kasi hivi karibuni, hata Diamond mwenyewe alimposti na akatoa usia mzito kwa wanaye. Tafadhali naomba usubscribe akaunti hii hapa ili kupata updates na info mbalimbali zinazoendelea kwenye mitandao pamoja na stories za mastaa mbalimbali. Kama hujasubscribe.